Lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Hii kauli inaweza ikatumika kwa kocha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hivi sasa taarifa zinasema timu imesharudi Tanzania, lakini yeye amebaki South Africa. Nini ambacho kimemfanya yeye abaki? Inasemekana huenda akaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kinafata hasa kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone United? Kumbuka kwamba kwa hivi sasa timu ipo chini ya Suleimani Matola, na yeye Matola hana leseni ya kumfanya awe kocha mkuu, kwa maana akae kwenye benchi la ufundi kuiongoza timu hiyo. Sasa nini ambacho kinatokea? Tukumbuke ya kwamba misimu kadhaa hapo nyuma baada ya kocha ambaye pia alikuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Didi Gomes da Rosa, alipitia changamoto ya kukosa sifa za kukaa kwenye benchi la ufundi. Baada yake tukaona Hitimana Thierry ndio akakaa hapo na Simba wakaondoshwa na timu ambayo inajulikana kwa jina la Jwaneng Galaxy, hao pia walikuwa wanatokea huko huko Botswana. Hii situation kama inafanana na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, nini ambacho watakifanya Simba, lakini pia Simba wataathirika vipi kumkosa kocha Fadlu Davids? Kama hiki ambacho kinazungumzwa watakuja kukithibitisha wao wenyewe klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Yusuf Katalambula, nipo na Steven Mapunda. Asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Twende moja kwa moja kuona athari gani ambazo watazipitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini je, Simba watafanya nini kuhakikisha wanampata kocha ambaye atakaa kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ya marudiano kama kocha Fadlu Davids hatorudi tena kuungana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Steven Mapunda, upo vizuri?
Ya, niambie ndugu yangu.
Safi.
Ulianza na msemo wako mmoja hivi. Lisemwalo lipo basi linajongea.
Kama alipo?
Wazungu wakasema kwamba what goes around comes around.
Yes. Yes.
Ya, ni kweli kabisa. Ukiangalia kwa kile ambacho kimetokea ni kwamba kimekuwa kikisemwa sana.
Ndio.
Kimesemwa sana, kimesemwa sana, mwisho wa siku kwa sasa ndio majibu halisi.
Yes.
Nilimsikia anko wangu Haji Manara alitweet akasema kwamba jamani, kwa yeyote ambaye amemuona kocha akirudi na timu kuna milioni 10 yake.
Yes. Ndio.
Kwa nikaona kabisa kwamba hapa kuna uhakika mtu amejithibitishia. Unajua kutoa milioni 10 sio masiala.
Sio kitu kidogo.
Sio masiala kweli kweli. Kwa wale ambao wa malipo yao wanafanya kwa dola, wanakuambia dola sasa hivi kidogo imeshuka. Kwa wafanya biashara wanaochange kwa dola wanaona da, sasa hapa ushakuwa unyama sio mwingi tena.
Imeshuka sana. Kabisa.
Kwa hiyo unapohitaji milioni 10 sio masiala.
Yes.
Kwa hiyo mtu akajiamini kwamba atakayethibitisha na kutuma picha akiwa na wachezaji airport, basi kuna milioni 10 yake.
Yeah.
Kwa hiyo habari ndio hiyo. Lakini hapa tunachokwenda kuangalia, tunakwenda kuangalia Simba inakwenda kuathirika kwa kiasi gani. Lakini mbali ya yote hayo, nimeona watu wengi sana wakiwa wanamposti Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, akionekana kama ana trot hivi muda wote anakwenda kuchukua nafasi.
Mgunda. Yes.
Na hii haijakuwa mara ya kwanza, ni mara kadhaa imetokea. Alipopata changamoto Robertinho, alikuja Juma Mgunda pale mpaka anakuja kupokewa na Benchikha, kwa sababu Juma Mgunda yeye leseni yake inamwezesha kukaa kwenye benchi la ufundi kwa mechi za ndani, lakini pia na mechi za kimataifa.
Yes. Sahihi.
Kwa inawezekana ikawa ni sehemu sahihi ya kuweza kufanya selection.
Yes.
Wakati huo pia ukiangalia Suleiman Matola mechi ya mwisho kucheza ya kimataifa amelimwa kadi nyekundu. Kwa hiyo ataitumikia katika mechi ya marejeano, hata kuwepo benchi la ufundi.
Yeah. Yes.
Kwa hapa kuna sintofahamu kubwa sana. Kocha mkuu hayupo, msaidizi wake amelimwa kadi nyekundu, wasaidizi wake pia na wenyewe pia wamelimwa kadi nyekundu, wameshaitumikia.
Yes.
Je, nani ataweza kusalia pale? Kwa hiyo mimi nauona ugumu mkubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club. Huenda yakajirudia yale ya Jwaneng Galaxy, kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri, mara ya kwanza, mechi ya kwanza Simba walipata matokeo mazuri ambao itakiwa hapa kwa Mkapa wasiruhusu goli au wapate goli tu moja wajihakikishie, lakini kilichokuja kutokea Simba waliweza kuondoshwa katika yale mashindano.
Yes. Yes. Ushindi wa goli 2-0. Yes.
Kwa hiyo huenda wasipokuwa makini katika hili inaweza likatokea, kwa sababu tumewaona wakiwa wanacheza kule Botswana.
Sahihi. Yeah. Yes.
Wanacheza vizuri, wanafunguka kuanzia nyuma, wanapanga mashambulizi mazuri. Ni kwamba tu kwamba Simba waliamua kucheza katika mid block baada ya kuona wale wachezaji wamekuwa wazuri zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi kuanzia Nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo walikuwa wakiwa wanacheza katika eneo la chini zaidi na kuweza kuwa compact, na tuliwaona baadaye katika substitution ambazo Robert nani Fadlu alikuwa anazifanya, kuwaongeza wakina Wilson Nangu, kuwaongeza wakina Mzamiru Yassin ili kuweza kuifanya sehemu ya kujilinda iwe very solid, na ndicho ambacho kiliweza kusaidia kuilinda goli na kuweza kuondoka na goli moja muhimu la ugenini.
Yes.
Lakini kinyume na hapo ingewezekana ikawa story nyingine. Wanakuja kwenye mechi ya pili, mwalimu mkuu hayupo, msaidizi wake ana majanga na benchi la ufundi pia limeweza kuparaganyika.
Yes. Limeparaganyika.
Na ukiangalia Fadlu, kuna baadhi ya wataalamu ambao alikuja nao pale katika Simba Sports Club.
Yes.
It means kwamba kama yeye kibarua kimeota nyasi, kwa maana yake ni kwamba na wale pia watamfuata bosi wao wanapoelekea.
Yes.
Kwa hiyo hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club kwamba kwenye eneo la benchi la ufundi kutakuwa na mparaganyiko wa hali ya juu.
Yeah.
Kwa sasa kinachoendelea, vikao vimekuwa vingi sana.
Yes.
Tumeona wakina Babla pamoja na bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club wakiwa wanahangaika kuona namna gani wanaweza wakasolve jambo hili, na tayari kuna baadhi ya makocha washaanza kuwa approach kwa ajili ya kuweza kuziba gap hilo.
Yes. Yes.
Inaonekana kuna makocha wengine wamekuwa na mikataba ambayo namna ya kuivunja inawezekana wakaamua kuivunja, lakini ndani ya wiki moja kuvunja mkataba ambao unasoma pesa nyingi karibu milioni 67 hadi milioni 100 imekuwa si jambo rahisi sana kwa kipindi kama hiki.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo wanapitia kipindi kigumu sana bwana Katalambula, na huenda ikaleta taswira mbaya sana katika michuano ya kimataifa kuliko michuano ya ndani.
Ndio. Yes. Tunakubaliana kwa pamoja kwa sababu wakati nafuatilia hii story kumuhusu Fadlu Davids, nilijaribu kufanya mawasiliano na watu wa karibu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambayo nimeipata ni kwamba yeye mwenyewe kocha Fadlu Davids ndo alikuwa anataka kuondoka, sio kwamba uongozi ndo umemtimua. Sasa tunakubaliana kwamba Fadlu ameionea Simba kwa sababu alisema baadhi ya wachezaji ambao anawahitaji na Simba alipambana wakampatia, lakini pia Fadlu huyu huyu amekaa na team pre-season nzima. Tumeona hata kilele cha wiki ya Simba Day akasema kwamba msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao hautosahaulika na msimu huu utakuwa ni msimu wa makombe. Hata mechi moja haijachezwa, Fadlu ameomba kuondoka. Uone kwamba ameionea kwa kiasi Simba, na pengine labda hakuna sheria labda kama kumshtaki hivi.
Au unajua hivi vitu ni vitu vya kimkataba, na katika kuvunja mkataba kuna taratibu zake.
Yes. Yeah.
Kama kuna taratibu za uvunjaji wa mkataba zinafuatwa, basi hapo hauwezi kuona malalamiko yoyote FIFA wala TFF wala CAF, kwa maana kwamba kuna taratibu ambazo zimeweza kufuatwa.
Okay.
Lakini pia wakati mwingine ukiangalia Fadlu msimu uliomalizika alimaliza katika kilele cha mafanikio katika mpira wa kimataifa. Ukiangalia ukizungumzia makocha waliofanya vyema kimataifa, basi Fadlu naye anaingia katika kitabu cha makocha waliofanya vizuri msimu uliomalizika, kwa sababu amekwenda michuano ya CAF mpaka mechi ya mwisho kabisa.
Very sure. Sahihi. Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama aliweza kupromote wadhamini wa Simba Sports Club walipata airtime mpaka mechi ya mwisho ya CAF Confederation.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni kocha ambaye ameweza kushiriki katika mafanikio makubwa zaidi.
Yeah. Yes.
Pressure ya kuondoka ilikuwa mapema zaidi kwamba unapaswa uweze kuondoka.
Okay.
Timu nyingi zilileta ofa, lakini yeye alichagua kubakia Simba Sports Club.
Yes.
Lakini kuna hiki ambacho huwa hakisemwi sana, lakini huo ndio ukweli, ni kwamba pressure ya mashabiki pamoja na viongozi pia, baadhi ya viongozi wamegawanyika.
Yeah. Yes. Sahihi.
Kwa upande wa Fadlu wamekuwa kama wamemgeuka vile, kulingana na project ambayo imeanza mpya.
Yes.
Kuna viongozi walikuwa wamempelekea majina ambayo ili waweze kuletwa ndani ya Simba Sports Club, afu yeye alikuwa amewakataa.
Yes.
Mfano mzuri kiangalia kama Anthony Mligo aliingia kwa nguvu ya yeye kuitaka kwamba mimi bwana, ina kuna mchezaji tayari alisha
Yeah, Fadlu. Miraji Athmani.
Miraji Athman alishatambulishwa tayari kabisa, lakini dili likaenda kukatwa mwishoni.
Yes.
Kwa hiyo kwa vigezo kama hivyo, kuna kiongozi mkubwa kabisa ambaye yeye pia alikuwa inasemekana kwa anashiriki kabisa kwenye kuwashinikiza hata wachezaji kuweza kugomea kucheza na wengine pia kucheza chini ya kiwango, ili mradi kumprove wrong kocha aonekane kwamba kiwango chake kiko cha chini.
Yeah. Yes.
Lakini pia hao viongozi pia wamekuwa wakiinfluence pia watu ambao wanaaminika, watu wenye wafuasi wengi, kuzungumza mapungufu na kufeli kwa Fadlu ili Fadlu aweze kuonekana kwamba ni kocha ambaye hafai, aweze kuachia ngazi.
Sahihi. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa katikati vinazungumzwa vya kuweza kumdiscourage kocha kuweza kuachana na Simba Sports Club, lakini pia na yeye akaona kwamba inakuwaje, ngoja mimi niachane nayo, kwa sababu pia kuna story kwamba Fadlu anawasiliana sana na viongozi waliomaliza muda wao ndani ya Simba Sports Club, ambao unakuta kuna viongozi ndani ya Simba Sports Club hawataki kuruhusu uwe akiwa wanaongea viongozi ambao washamaliza muda wao, kwa sababu wao wanataka waonyeshe kwamba sisi tuliopo katika kiti hiki tunaweza tukaisaidia Simba kuweza kupata mafanikio, lakini inakuwaje unawasiliana na watu wa nje zaidi?
Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Yes. Sahihi.
Kwa hiyo kumekuwa na conflict katikati. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo na vita kama hizo, unaona kabisa ni bora nikae pembeni niendelee na maisha mengine ili nibaki na legacy yangu ndani ya Simba Sports Club.
Mm. Steven Mapunda, nakupa kodi, chukua. Huyo kiongozi ambaye umemtaja, kwanza kwa hivi sasa ametolewa kwenye nafasi yake, hiyo moja. Lakini mbili, huyo kiongozi mtu ambaye anampambania sana ni chawa mkubwa sana ambaye pia anafanya kazi kwenye moja ya radio hizi, ambayo ukizungumza chochote kile lazima huyo mtu yeye mwenyewe anajiita chawa, lazima amuongelee kwa mazuri. Ya tatu, huyo kiongozi yupo karibu sana na tajiri, na inasemekana kwamba kuna kiongozi mpya ambaye ameongezeka kwenye bodi pia hawaelewani. Ukikaa chini ukichanganua utamjua kiongozi ni nani.
Yes.
Tumalize na hili. Inasemekana kwamba kumng'oa Miguel Gamondi katika klabu ya Singida Black Stars ni milioni 61. Sio issue kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Miguel Gamondi amepita timu nyingi sana, Shabab Riyadh, Belouizdad, Young Africans na baadhi ya timu nyingi sana hapa Afrika.
So issue.
Leseni yake inamruhusu pia, lakini pia ni moja ya makocha ambao wanalijua zaidi soka la Tanzania.
La Tanzania of course.
Yes. Kama Simba wataamua kuweka kiasi cha milioni 61 kumchukua Miguel Gamondi, anaweza kaendana na kasi ya Simba, labda pengine inaweza ikawa replacement nzuri sana kwa kocha Fadlu Davids.
Kwa upande wa coaching no doubt Gamondi ataifaa Simba, ila tu kwamba kuna baadhi ya tamaduni ya Simba Sports Club, kuna tamaduni ambazo Gamondi anazo hawataweza kuendana.
Yeah. Yeah.
Unajua ile ya nani ya pasi nyingi, Simba ya pasi nyingi ambayo ukiangalia ile ya Chama yupo kwenye ubora wake, Meddie Kagere, Jose Miquissone, wakina James Kotei, ile ya nani ya Patrick Essien.
Yes. Yes. Yeah.
Baada ya muda fulani kuna lilikuja lilipoteaga lile, likaja pila biliani likapotea.
Mpira biriani. Yes.
Alivyokuja akina Robertinho alikuwa mzee wa objective, yani direct football, umeona?
Mm. Direct football. Yes.
Kwa hiyo na akaja Benchikha naye pia akaiongezea sana speed ile direct football.
Sahihi. Sahihi.
Kwa kuna baadhi ya vitu vikawa vimechange zaidi.
Yes.
Kwa hiyo akija Miguel Gamondi, kutokana na kwamba anaijua ligi ya Tanzania na wachezaji wa Tanzania wengi kashawajua kwa sasa, anaweza kukop nao vizuri, inawezekana ikawa ni msaada mkubwa kwa Simba Sports Club katika eneo hilo.
Yep. Yes. Yeah.
Lakini ninaamini Gamondi hata akiingia Simba Sports Club pale, kama atafanikiwa, naamini msimu ujao ataweza kufanya reform kubwa sana kwenye kikosi.
Yeah.
Kuna aina wachezaji lazima watakosa nafasi, lakini kuna aina wachezaji ambao lazima atawahitaji ili kuweza kuendana na kasi ya Miguel Gamondi.
Yes.
Lakini kiukweli kama Simba watafanikiwa kumchukua Miguel Gamondi, upinzani wake utakuwa mkubwa sana.
Mm. Mm.
Na naamini Miguel Gamondi ataipenda zaidi Simba kuliko maisha aliyopo sasa hivi, kwa sababu hamna kocha yoyote ambaye anatamani kukaa sehemu ambayo kuonyesha uwezo wake atumie nguvu kubwa zaidi, wakati anaweza kaenda sehemu aka twist tu kidogo, alafu na ile backup ambayo anaipata akafika mbali zaidi, kwa sababu hakuna anayekataa hilo kwamba alipofika Dar es Salaam Young Africa aliweza kuraise sana, tofauti na vilabu vingine ambavyo ameweza kuvipitia.
Yes. Mm. Nguvu kubwa, yes. Yeah. Yes. Yes. Sahihi.
Kwa hiyo na mbadala wa Yanga ni Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini akija ndani ya Simba Sports Club,
Yes.
Simba watatisha.
Bwana, nikushukuru sana Steven Mapunda.
Ndio.
Yes, ni Steven Mapunda huyo, na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, inasemekana taarifa ambazo tupo nazo ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa mezani kwao kuna majina mawili ya makocha. Kocha wa kwanza ni kocha Nasreddine Nabi ambaye amekalia kutikavu huko katika klabu ya Kaizer Chiefs, kwa maana tunaweza tukasema ni jobless. Lakini pia mwingine ni Miguel Gamondi ambaye yupo Singida Black Stars. Kama vile ambavyo alimpata Jonathan Sowah, inawezekana pia ndo hivyo hivyo wakatumia mbinu hiyo hiyo kumpata Miguel Gamondi. Unadhani nani hapo anaweza akaifanya Simba ikawa bora? Lakini pia bado ikumbukwe kwamba wao wenyewe Simba hawajathibitisha kwamba Fadlu Davids ameondoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sisi tumezungumza tu kile ambacho kinazungumzwa, lakini pia sisi tumeweka taswira kama kile ambacho kinazungumzwa kija kutokea itakuwa vipi. Dondosha komenti yako hapo chini kwa lolote lile, lakini kubwa zaidi subscribe Data Sports TV kwa sababu sisi tupo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo. Bye bye.